Zinaletwa hapo ni za haki. Mimi naona hiyo ni step forward kuhakikisha kwamba ni wanapata, na pengine hii wanafanya hivyo kwa maana inawasaidia kureduce wale watu ambao wataenda kwa final elections. Inaweza kuwa means kwa maana kupata watu 48,000 kutoka kwa 24 counties sio kitu rahisi. Sasa pengine hatujui, lakini hiyo at least as a step in the right direction.
Lakini wewe una hakika kwamba katika uchaguzi huu tutakuwa na asilimia kubwa ya viongozi ambao kweli ni wenye maadili tunapoingia katika uchaguzi? Unaridhika na wale ambao umewaona, jinsi ambavyo mienendo yao ambavyo imekuwa? Tunakumbuka juzi tulikuwa na maombi na bila shaka tukaona pale wengi wananyenyekea kuomba msamaha. Je, kweli tunaona kile ambacho wanakisema na matendo yao ni vitu ambavyo vinaambatana?
Haya ma stories Zubeda tumeyasikia miaka hii yote na hatujui kama tutakuwa na tofauti kwa hii mastori ambazo zitakuja wakati huu, kwa maana mtu akitaka kuingia bunge, akitaka kuwa president, atasema yote ambaye atafikiria watu watachukua, watu wataelewa. Lakini kama Maria, kama Martha aliposema kwa ile wakati wa maombi, akasema let's walk the talk. Wapi wako tayari to walk the talk? Kwa maana watu, I think hata sisi wananchi tumesaidia kwa kudanganywa na nakubali kudanganywa. Wana siasa wanakuja huko kwa campaign wanatuambia uongo, na sisi tunapiga vigelegele, sisi tunafanya hii na hiyo, tumewazoea sasa hivyo. Sasa mimi nataka kusupport Martha 100% kwamba wananchi tafadhali tuchague wale watatu represent, wale ambao wako tayari to walk the talk. Akisema kitu hiki kitafanyika, kitafanyika. Sisi utoto wetu tulikuwa na wakoloni, tuliona ukoloni kidogo. DC akifika mahali fulani akwambie hapa tutajenga.